Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.
Bana, jamaa amepiga sana ila kutokana na swala zima la maongezi hapa alikuwa anaendelea na mzee, simu yake ameweka silent hivyo hatukuona. Kwa hiyo nimemuomba mzee wangu ampigie yeye, inawezekana amefika akawa anaungua na jua.
Niambie.
Nishafika hapa, nipo nje hapa.
Ngoja kuna mtu anakuelekeza tulipo eh.
Yakoaje?
Hapo tumesema wewe niko mna.
Sawa, ukiwa unaingia na hiyo barabara kushoto hapo kwa lemi utaona kuna mnara hapa mbele kidogo.
Ah, shaona.
Mara baada hapo utaona kuna nyumba nyeupe ina geti jeusi hapo.
Aha.
Ingia hapo ndani kuna kijana atakuleta.
Ah.
Haya. Bana, sasa huyu usitaki amkute hapa. Dada, naomba uingie chumba kile pale kwa uharaka tafadhali. Naomba uingie pale, naomba nisaidie mic hii. Naomba uingie pale, jitahidi kidogo asije akakukuta na kuomba chap chap. Ingia pale. Brother, naomba uingie naye hapo ndani kwa usalama wake. Naomba uingie naye hapo ndani, hapo chumbani. Ingia naye hapo ndani. Dada, ingia chumba hiko, ingia chumba hiko. Sasa yule wewe sijataka amkute. Nataka atukute kwanza mimi na wewe ili tuongee naye na yeye tumsikilize. Inawezekana hao kuna mchezo anatuchezea hapa na waona kabisa. Sasa ngoja afike hapa afu tumsikilize na yeye. Bana mtazamaji, our brother Rashid amefika hapa. Ehe, mzee bana hapa ndo amekuita na amekuita na jambo la kuzungumza na wewe. Na hapa tunapaita maabara ya mahusiano. Hivyo naomba uwe na amani kwa sababu naona umeingia hapa unasumbua sumbua na nini. Hiki ni kipindi na mzee ndo amekuita. Si unajuana naye?
Yeah, namjua ni mzee wangu sana.
Si unaheshimiana naye? Sawa, basi msikilize, ana jambo la msingi sana la kukwambia mzee. Karibu.
Asante bwana. Rashidi, ni mimi nimekuita kuhusu swala lenu la ndoa yenu.
Naam mzee. Yeah.
Nimejaribu kusuluhisha, nimeshindwa, lakini nimefikia wakati sasa nimeona kwenye mtandao huyu jamaa ni msuluhishi sana wa ndoa, nikaona nimshirikishe kwenye ndoa yenu, tupate jinsi ya kusuluhisha ndoa yenu. Vipi, umeafiki?
Ni sawa. Nataka mwafaka na mke wangu ndio tufanyeje?
Sawa sawa.
Nahitaji mwafaka.
Ah, kwa hiyo umeridhika.
Yeah.
Wewe unataka tu mwafaka.
Tujue tufanyeje.
Basi naona jua limekuwa kali sana hapa. Ehe, mwisho tukaungua tukawa mishkaki. Hivyo niombe sasa mtazamaji tufunge dirisha afu tuendelee. Ridhia, upo tayari kwa chochote ili mradi kupata suluhu ya wewe na mke wako?
Yeah, ndio nimeridhia.
Hayo maneno yametoka moyoni mwako.
Nahitaji suluhu na mke wangu, sasa sielewi nifanyaje.
Mzee, umemsikia?
Nimemsikia.
Sawa, kitu cha kwanza naomba basi unipatie simu yako tafadhali. Na utakaponipatia simu nipatie na password.
Simu yangu mimi ya?
Simu yako wewe ndio. Si umeridhia?
Lazima kuulizia na simu wapi na si vitu tofauti.
Sasa tunatafuta suluhu brother. Tunapotafuta suluhu natakiwa tufanye vitu vingi. Lazima tufanye vitu vingi, lazima tujitoe kuhakikisha kwamba tunaitafuta hiyo suluhu kwa sababu haiji kwa bahati mbaya. Hivyo naomba simu yako, yaani kabla hujafanyia chochote, nipatie, niandikie tuna password hapa, kila kitu kitakuwa sawa.
Kwamba hii suluhu ndio inaleta marekebisho kwa mke wangu, kwamba labda
Tutaona kama italeta au la. Kwa sababu kama ikileta itakuwa vizuri na isipoleta haina athari yoyote kwako au kwangu. Kwa hiyo sio mbaya.
sawa.
Shukrani. Ina password bila shaka.
Yeah, password ipo.
Ni pattern. Basi naomba ngoja, naomba unicholee hapa, ngoja.
Chora tu.
Ngoja hapa nichore. Ngoja. Hivi vidudu si vinakuwa 9 hivi. Ni pattern ya. Basi wewe nicholee hapa. Nimevichora hivyo 9, nichore inavyoandikwa. Ah, ndio inaandikwa hivyo.
Hivyo tu.
Nashukuru sana brother kwa ushirikiano wako. Bwana mtazamaji, jamaa amechora pattern yake ya simu kwa uaminifu mkubwa. Sawa, ngoja nijaribu kutoa.
Toka. Ah, basi vizuri. Bana imetoka eh? Basi simu nitakuwa nayo hapa kwa muda. Sawa. Labda nianze kwa kukuuliza swali. Ni tatizo gani lipo kati ya wewe na mke wako?
Mimi na mke wangu.
Ndio.
Maria.
Sauti kidogo?
Mimi na mke wangu.
Ndio.
Ah, mimi na mke wangu sielewi, matatizo ni mengi.
Ndio tunahitaji kuyajua hayo.
Sasa unajua sisi vijana watafutaji. Sio kama kipindi kile awali nimemuoa, tulikuwa tunaheshimiana, sasa hizi hata hatuheshimiani. Sometimes unaweza ukafika nyumbani usikupelekea hata maji bafuni. Ukamuuliza vipi, ukachota maji, ukajipelekea mwenyewe bafuni, ukaenda ukaoga, ukarudi ukakaa ukamwangalia. Sometimes ukaribisha kwenye chakula. Ni vitu vingi tu na mke wangu hatuelewi.
Wewe malalamiko yako ni yapi kwake?
Mimi na mke wangu naona kile utakachomwambia yuko busy na simu. Sio mtandaoni sijui. Sasa sijajua waga nakaga na beti labda sielewi.
Amewahi kukuchiti?
Mimi na mke wangu
Yaani hapa weka wazi kila kitu, usiogope, usiwe na hofu. Kwa sababu mficha uchi hazai, wahenga wakudanganya.
nahisi
Brother, kuwa mkweli. Mzee, mwambie, mwelekeze kwamba brother anatakiwa awe mkweli tupate suluhu. Sasa anaanza ujanja ujanja na uongo uongo.
Kuwa mkweli ili tupate suluhu. Sijui umenielewa?
Umewahi kuthibitisha na kuchiti?
yeah,
Mara ngapi? Au mara nyingi tu?
zaidi nahisi kwa sababu unakuta na date na marafiki zangu, labda nakuta mtaani marafiki zangu wananicheka tu wanaondoka.
Wanakucheka.
Sasa sijajua ni nini sasa, nahisi ndio wale wanadate nao labda.
Sawa. Rafiki yako mfano nani?
Mfano ni rafiki yangu mmoja anaitwa Emma,
Emma. Mwingine?
anaitwa Gibo.
Gibo. Ni hao hao, kuna mwingine?
Wengi tu ni marafiki zangu kibao.
Wataje, kuna mwingine?
Na Mapinga.
Mapinga. Hao wote wamepiga.
Sasa hata tuelewani nao kabisa, sasa kila mtu tuko busy.
Nao rafiki zako azihivi kabisa.
Na marafiki zangu maziwa.
Mapinga mwingine?
Darasa ni wengi tu wanangu.
Darasa. Ila sio Darasa CMG jamani. Huyu Darasa rafiki yake jamaa.
Sio Darasa msanii.
Mwingine?
Kwangu mimi nahisi ni hao.
Hao wote wametembea na mke wako na umethibitisha.
Yeah. Nahisi.
Mzee umemsikia?
Nimesikia.
Wewe na mke wako sasa hivi hamlali chumba kimoja, tatizo nini? Nasikia kila mtu ana chumba chake, kila mtu ana chakula chake, kila mtu ana sahani yake. Shida ni nini?
Aliamua.
Yeye mwenyewe. Ilikuwaje?
Enda kwa kitandani, anashuka chini, analala chini. Sijui ni nini. Uwezo kumuuliza shida ni nini? Unamuuliza tu tatizo gani? Anaweza kwambia anajisikia vibaya, ajisikia kula kitandani. Ni hivyo tu, achana naye.
Una uhakika wewe hujawahi kumchiti?
Sijawahi.
Una mwanamke mwingine nje?
Sina, sana sina kwa sababu harakati zangu zote za naingia asubuhi, natoka saa 12, nafika nyumbani kapumzika na familia yangu kwa sababu tayari mke wangu mimi ni familia yangu.
Una mahusiano mengine?
Kuna mambo atanieleza, tutapiga naye story ya kifamilia zaidi. Sijui mengine.
Tangu uingie kwenye ndoa umewahi kumchiti?
Mimi na mke wangu sidhani.
Hujawahi kumchiti?
Sidhani kama kutoka nje.
Una uhakika?
Serious.
Hujawahi kumchiti kaka?
Sure baba yangu, sijawahi basi.
Kwa hiyo matatizo anayo yeye.
Mke wangu ana matatizo.
Sasa ndio uniweke hayo matatizo?
Matatizo yake si ndio hayo niliyokuambia.
Umewahi kumpiga?
Sijawahi hata kumtia hata kibao.
Pamoja na kuchitiwa na watu wote akina Mapinga, akina Gibo, akina Ema, akina Darasa.
Sometimes unamwangalia tu, unamwangalia atafikia mwisho wake ni upi. Ili ujue ukweli wake hapa ni upi, yeye mwenyewe atajishusha, labda atakuja atakwambia ukweli. Sidhani.
Una mpango wa kumwacha?
Mimi na mke wangu. Mimi na mke wangu nampenda, unajua. Ninapozungumza nampenda kweli mke wangu. Kwa hiyo sio formula kama tumekutana barabarani tukatongozana siku mbili, hapana.
Umetoka mbali.
Sana. Kwa mimi namheshimu.
Sasa mbona mzee ananiambia hapa mlikuwa mna mahusiano miezi miwili tunamkangia kwenye ndoa? Hujaniambia hivyo mzee?
Ni kweli kabisa.
Sasa mbona wewe anasema wametoka mbali hawajakutana tu wakatongozana?
Ndio hapo sasa leo anazungumza hilo.
Ukweli ni upi? Umeongea tu ili upate sifa kwamba umetoka naye mbali au ni kweli umekutana naye kwa muda mfupi?
Miezi miwili brother ni mingi sana unajua. Miezi miwili
Ila miezi miwili haitoshi kujua tabia ya mtu.
mingi sana.
Mtu anaweza akapretend miezi miwili.
Sawa. Miezi miwili, siku 60 ni mingi sana.
Kwenye kumjua mtu.
Ni kumjua tu mke wako kwamba mke wangu ananipenda kiasi gani au mimi nampenda kiasi gani.
Kwa unahisi labda katika huo muda mchache wa kujuana kwenye uchumba hujasababisha wewe na yeye kutokuwa na mahusiano mazuri?
Hapana, kwa sababu tayari tulikuwa tunaheshimiana, unajua. Labda kwa sababu alikuwa bado ni umri mdogo, anakuogopa sometime. Sasa huwezi kujua kama ni kipi alikuwa anazingatia, kama kuogopa wewe au ni aje. Kwa sababu ameshakaa, ameshaingia ndani ya ndoa, sasa alikuwa anapenda labda sifa tu, kama labda olewe labda nini. Ndio hivyo, lakini mimi na mke wangu nampenda sana. Hata mzee alikuwa anaenda kumwambia kila siku, naenda mara kwa mara, naenda naacha kazi zangu, mshemishe zangu, naenda kumwambia mzee wangu bana, 1 2 3. Mimi na mke wangu sielewi au tatizo ni nini.
Umewahi kumweka chini kabla hujaenda kwa mshenga wako?
Mke wangu. Yaani sasa shikiki. Ndio kushikika. Sometimes ni ile samani tu ya mwanaume kwamba bana nimebeba jukumu la kumchukua huyu mtu, acha nimhudumie.
Ashikiki kwa maana ipi yani?
Unaweza kumwambia kama mkali. Sometimes unaweza kueleza hata wazazi wangu, mimi naenda kuwaeleza wazazi wangu nakwambia labda sometimes mwanangu ana mimba. Kwa sababu labda sometimes mimba ndio inafanyaje? Haikutaki. Sema sasa mimba kama hainitaki mimi na mume wake ni nani? Na baba Sijajua mpaka sasa hajaniambia ukweli.
ana mimba kwa nini?
Sasa nikienda kuambia wazazi wangu, familia yangu inaniambia hivyo. Sasa najiuliza ni shida ni hiyo au shida ni nini?
Mzee, ulisema binti hana ujauzito wala mtoto.
Hana ujauzito wala mtoto.
Sasa swala la mimba amelitoa wapi?
Ndio hapo sasa huenda ikawa sasa hivi ndio limetokea.
Ni kweli kaka?
Nahisi kwa sababu ukienda kueleza wazazi wanakueleza hivyo. Ushakwenda kumpima unamwambia bado. Wewe unahisi nini? Mimi si chochote. Basi itakuwa tatizo ni hilo. Hata mimi na babako nikoga hivyo.
Sasa kama hivyo ndo angekuwa na cheat.
Nahisi kucheat yani ni kiburi tu. Cha kusingizia kwamba hivi ana ujauzito. Lakini nahisi kikubwa kinachompatia kiburi ni hao washikaji.
Kwa hiyo kaka, una uhakika wewe una tatizo?
Sina tatizo.
Mke wako yupo hapa?
Mke wangu tena yupo hapa.
Yupo hapa. Alikuwa wa kwanza kufika kabla yako.
Hapa alipata nini?
Si aliitwa na mzee. Sasa mzee mbona anaanza kuuliza kwa hasira hapa kafuata nini?
Nilimuita mimi.
Wewe ndio ulimuita?
Ndio.
Kwamba aje hapa hivi.
Aje hapa tupate uhakika wa masuala yako wewe, maneno yako wewe na maneno ya mkeo.
Sasa wakati unanipigia simu si nikwambia niko Sinza.
Ndio.
Kwa hiyo tayari kwa ameshafika hapa hivi.
Ndio, tulishafika hapa tukashafanya mahojiano na keshaeleza.
Siamini. Bora mimi najiona niko mwenyewe, niko na nyumba kwa mbili tatu.
Ataitwa.
Ngoja nimuone.
Brother, niletee dada. Dada njoo. Yupo mke wako hapa. Na mimi naomba Dada njoo dada. Njoo dada, nje njoo. Mke wako yupo. Mbona kama umeshtuka?
Na nashangaa.
Sawa, basi sasa mzee, mimi kwa naomba usogee kwa kule. Dada njoo kae hapa hivi. Mwanamke si ndo wanasemaga ndo ubavu wa kushoto, si ndio kaka?
Yeah.
Kwa hiyo amekaa upande wako wa kushoto hapo. Ehe. Dada, mume wako amefika.
Ndio nimemwona.
Mara mwisho umepiga naye story lini?
Na muda kidogo.
Brother, mara mwisho kupiga story na mke wako lini?
Wala sikumbuki.
Ukumbuki?
Sawa.
Sawa. Ulisema mume wako ana tabia?
Ni malaya.
Ameshatembea na mashoga zako, si ndio?
Ndio. Shatembea na mashoga zangu wawili, Fatuma na Aisha.
Brother, ni kweli umetembea na Fatuma na Aisha? Feti na Aisha.
Hao naozungumza mimi hata siwajui. Labda upande wake anajisi.
Ni kweli hajui?
Ni muongo, ni anawajua na katembea nao. Tena sio hao, tukatembea paka na mtoto wa mwenye nyumba. Yaani mtaa mzima mimi ananizalilisha, na vita nimevaa nguo lakini nipo uchi kwa sababu ya tabia zake.
Ni kweli brother? Hebu tuweke wazi, tuweke wazi. Ni kweli?
Haya ameyasema yeye. Ila mimi kwangu upande wangu mimi siamini.
Dada, ni kweli?
Ni kweli kaka. Sasa kwa nini mimi nimsingizie wakati ni mume wangu? Ni kweli anayafanya. Ni kweli hiyo tabia ni anafanya na inanizalilisha sana na inanikera.
Sawa, wewe unamjua huyu kaka anaitwa Emma?
Hapana, simjui.
Gibo?
Simjui.
Mapinga?
Simjui.
Darasa?
Simjui.
Brothers, amesema hao wote ni wanaume wako na umetembea nao, ni kweli?
Hapana, si kweli. Hakuna mwanaume aliyewahi kutembea naye zaidi. Toka nimekuwa naye sijatembea na mwanaume yoyote.
Brother, sasa ulijuaje kama unatembea na hao watu? Hebu tuweke wazi na watu tujue. Tupo na mshenga wako pia naye pale.
Sometimes inadhihirisha.
Na wewe unajionyesha tu kwa ufupi tu kama inajionyesha, kwa sababu unaweza kuambia hata marafiki zangu kwamba bwana twende kwa shemeji yenu basi maskani. Tukapata dina la usiku labda tukae tu familia. Wanazingua hapana, sisi hatuwezi kuja bana. Tena haijawahi kabisa.
Kwa hiyo hiyo ndio inayokufanya ujue kwamba
nasikia mtaani.
Unasikia kwa watu kwamba
Wana bana mke wako ana date na kina marafiki zako.
Wote hao wanne wote hao.
Tena sometimes ukiwa mishemishe zako harakati zako sometimes hujarudi kabisa, ndio hivyo inakuwa hivyo. Kuna shida nini? Mechi za ugenini ni nyingi sana. Siku moja mwana mimi rafiki yangu mmoja nikamwambia kama kweli utaniambia ni kweli au utaniletea rekodi yake nitakuamini. Siku moja rafiki yangu akaniletea uthibitisho. Bana, naona picha hii hapa hivi. Si mke wako huyu? Sema ndio ni yeye. Na huyu mwanangu mimi. Mwanao ndio. Sasa sio huyu tu, na huko nyuma wapo wengine. Ni si wale wale marafiki zako. Ni kweli? Kweli. Kama umeamini kwa kwanza, kama pia usimwamini. Nika ni fair. Bwana napenda sana mke wangu mechi za ugenini, sielewi. Hapo tumuulize.
Ni kweli dada?
Hapana, sio kweli. Mimi sinaga hizo tabia kwa kweli.
Anakusingizia.
Ananisingizia tu kwa sababu yeye ndo mwenye makosa yote, kwa anafahamu na mimi nionekane na makosa, lakini makosa ni ya kwake, ndo muuni na ndo malaya. Mimi wala sio malaya na sinaga hizo tabia.
Basi sawa, hapo sasa hivi tutaenda kujua malaya nani na muuni nani. Dada nilishachukua simu yake na we simu yako ninayo hapa. Simu yako ipi dada hapa?
Yeah.
Hii hapa. Sawa, na Loki nashukuru ulinipa. Sema sasa ngoja nianze na simu yako brother. Hii ngoja ikae huku huku kwanza. Na uzuri na pattern ulishanipa hapa. Mtazamaji, mimi ninachofanya ni kujua tu nani muuni na nani sio muuni, maana kila mtu hapa anamlalamikia mwenzake. Na uzuri pattern ninayo hapa naichora tu. Maana nisumbua tena. Sawa. Simu yako nitaikagua na kusoma kila nitakachokiona. Upo tayari?
Unasema kwenye upande gani? Sielewa. Majina,
Message za kawaida, WhatsApp, majina na kila kitu ambacho mimi nahisi kitakuwa kinaweza kutupa moja au mbili.
Hello.
Dada, upo tayari nisome?
Ndio, nipo tayari.
Brother, upo tayari nisome kwenye simu yako?
Basi sawa, haina shida.
Sawa.
Simu nishakupatia, sina hakika.
Tunampenda?
Tena sana mke wangu.
Mtazamaji, mimi sina yana na naanza kwenye WhatsApp message.
Ukiwa unaendelea kutazama video hii au huenda umeshamaliza kutazama video hii, kwa unyenyekevu mkubwa ni kuombe kusubscribe to my YouTube channel. Hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, naomba ukalibonyeze, bila kusahau kulike video hii na kucomment ili tuendelee kutengeneza familia kubwa.